Jina yangu ni Mheshimiwa Silas Tochim, MCA wa Tenges Ward, Baringo County Assembly. Niko hapa kutoa pole kwa ajali ambayo tulipata jana. Mimi mwenyewe nilishuhudia ambayo vijana watatu walipatikana kwa ajali na gari. Vijana watatu walikuwa kwa pikipiki moja na mmoja wao alifariki na wengine wakawa katika hali ya mahututi, na jana usiku walikuwa transferred kwenda Nakuru level 4 hospital and tunawaombea. Kijana ambaye alifariki ni kijana ya ndugu yangu, na ningependa kutoa wito kwa madereva wawe waangalifu, na ajali ikipatikana, tafadhali usitoroke. Yule dereva wa gari ambaye alisababisha ajali ya hao vijana alitoroka na mpaka sasa hatujamjua. So it is in order katika sheria ya kuendesha gari, ajali ukisababisha ama hata mtu akikugonga, inastahili usimame, at least uongee na mambo itatuliwe. Sasa ulitoroka, na historia inatuambia kwamba watu ambao wanafanya hiyo, hasa katika mila yetu, watafuatwa na hilo, they will be haunted, na mwishowe watarudi kutafuta familia na wakati shida imepatikana. We've gone to reconciliatory meetings ya watu ambao walisababisha ajali wakaua mtu ya familia, baadaye ikafanywa. Kwa hivyo natoa wito kwa mwenye alisababisha hiyo ajali, ambao vijana mmoja alifariki na wengine wawili wako mahututi, ajitokeze aende a record statement na zaidi wakutane na familia ambao watoto wao walihusika. Ya pili, ningependa kutoa wito kwa waendeshaji wa bodaboda. Tafadhali zingatia sheria ya motorbike driving, kuwa na helmet. Hao vijana wote watatu hawakukuwa na helmet, na ndio unaona wengi walipata head injuries, na ndio mmoja akafariki, wengine wako mahututi. Kama wangekuwa na helmet ingewasaidia. Pia driving, magari mfunge safety belts, ni kwa uzuri wetu, kwa uzuri yako. Alafu ingine, hapana beba watu wengi. Sheria ni kwamba mtu mmoja kwa bodaboda moja. Hilo ajali ilipatikana ilikuwa imebeba watu wawili na mwenye kuendesha wakawa watatu. That was against the rules. It was an offense. And then sasa tunajua kuna curfew. Kama umechelewa, enda polepole, hapana overspeed, because your life is so important. It is better to be late than to be the late. That is my appeal to all the motorbikes drivers. Kwa hivyo nasema pole na ninaombea wale walihusika, Mungu awasaidie, na mwenye alisababisha hiyo ajali, the driver of the vehicle, please come out and record a statement so that we finish this thing amicably and peacefully, ili maneno isiende mbali, tumalize. Because jana tukirudi jioni, tulipofika hapo scene, tukakuta mtu usiku hiyo saa 2 ameweka gari na anamwaga mchanga kwa the scene pale damu ilimwagika. Tulipojaribu kumwongelesha, akaingia gari yake na aka speed off. Kwa nini huyu mtu alikuwa anamwaga mchanga kwa damu ilimwagika kwa barabara? Ya pili, kwa nini ulitoroka? We got the number plates and we are going to follow it, so we know the vehicle and it is a suspect. So kwa hivyo we do not want to go the long way. Just come out and let us know who you are. We sort out this thing amicably, we do reconciliation, we do cleansing kwa wazee, na hiyo maneno ikwisha. Asante sana.